Mheshimiwa Mbunge, karibu sana katika kata yetu hii ya Busisi.
Kwamba haya mama, endelea mama.
Mimi niliyesimama mbele yako ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mkomba. Kwa majina naitwa Gloria Enoki Mwanyingili.
Mwanyilili
Mwanyingili,
Singida moja hiyo.
Mbeya.
Mbeya.
Nimeripoti shule ya msingi Mkomba mwaka 2022 Januari. Shule ya msingi Mkomba ina jumla ya wanafunzi 561. Wanafunzi 296 ni wavulana na wanafunzi 265 ni wasichana. Hivyo inaleta jumla ya wanafunzi 561. Shule ya msingi Mkomba ina jumla ya walimu 11. Walimu 6 ni walimu wa kike na walimu 5 ni walimu wa kiume. Kwa upande wa miundombinu, shule ya msingi Mkomba ina jumla ya vyoo
Madarasa kwanza.
madarasa, ina jumla ya madarasa 9 ambayo ndiyo yanatumika, lakini tunavyo vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ambavyo vimejengwa kwa nguvu ya serikali ya wananchi, vimefika level ya lenta, havijaezekwa na ina upungufu ni maboma hayo.
Maboma hayo.
Kwa hiyo ina upungufu wa madarasa 3. Kama tungekamilishiwa hayo madarasa 3, ina maana wanafunzi wangeweza kusoma kwa uhuru zaidi. Lakini pia shule ya msingi Mkomba ina jumla ya madawati 145. Tuna upungufu wa madawati 15. Ina maana mahitaji yetu ilikuwa ni jumla ya madawati 160. Shule ya msingi Mkomba ina jumla ya vyoo 17. Lakini kati ya hivyo vyoo 17, vyoo ambavyo vinatumika ni vyoo 11, ikiwa ni matundu 6 ambayo ndio yanatumika kwa ajili ya wasichana na matundu 5 yanatumika kwa ajili ya wavulana. Lakini vyoo 6 vimejaa. Kwa hiyo vilikuwa ni matundu 3 kwa wavulana, pia matundu 3 kwa wasichana. Ina maana hivyo ni vyoo vile vya zamani. Kwa hiyo tuna upungufu wa vyoo 11 ambavyo ndio uhitaji wetu. Endapo tutapata vyoo hivyo, ina maana kuratibu shughuli za kiutendaji kazi pamoja na walimu na wanafunzi zinaweza kwenda vizuri. Lakini pamoja na hayo, kati ya hao walimu tuna meza 9, kwa hiyo tuna upungufu wa kama meza 4, kwa sababu matarajio yetu tuna upungufu wa walimu 4. Ina maana kama tukipata walimu 4, uhitaji wetu sasa kwa upande wa miundombinu tunapungukiwa meza 4 za walimu. Na kwa upande wa matokeo, nyumba za walimu zilizopo ni 4.
Nyumba za walimu kwanza.
Kwa hiyo kati ya walimu hao 11, walimu wengine wote wanaishi mazingira ya kujitegemea, ikiwa ni pamoja na walimu 5 wanaishi mjini, kwa hiyo wanatoka mjini kuja kufundisha mazingira haya.
Mjini wapi sasa? Wanakaa Mwanza
Hapana, mazingira ya karibu tu haya Busisi na
au Sengerema? Atatokaje Sengerema? Nani mtendaji? Na wewe unaishi Sengerema, itakuwa hivyo. Kwa sababu wanaangalia bosi wao wanakaa wapi. Yaani ukipanda gari wewe kwenda Sengerema na hao walimu wanapanda na wenyewe gari kwenda Sengerema. Hivi tufanye mfano tu, OCS hapo unamuona naye akikaa Sengerema sasa. Usiku tumepigwa hapa itakuwaje? Mimi ndio niwape tu. Kwa hiyo ili tunakuachia mwenyekiti wewe sasa na diwani wako, kwa sababu ni hatari kubwa sana. Haya matokeo tunaenda kuyasikia hapa, ngoja mje myasikie sasa. Sababu zingine ni hizo. Nikiomba hapa kitabu hapa sasa hivi cha mahudhurio ya staff, balaa lake litakuwa kubwa. Yaani nikiomba sasa hivi kitabu cha mahudhurio kutoka Busisi sasa hivi, kutoka Mkomba, tuwaone hawa wanaokaa Sengerema kama wanakujaga kazini, wanamuonea huyu mama.
Mama, wanahudhuriaga wote walimu wako kazini?
Wanahudhuria vizuri tu.
Ila unayeniambia hivyo baba, mama yangu utakuja kushangaa siku moja nitatia timu hapo saa 4 asubuhi.
Sawa.
Kuna nyimbo ile inasema tajiri tajiri, mtu sio alipiga simu ikaisha chaji. Akaenda tena akatia timu kwenda kumtafuta tajiri akamkuta hayupo. Mara ikaonekana tajiri sasa anatokezea mwenyewe hana baya. Haya. Haya, mimi nitakutokezea, nipe matokeo mama yangu.
Tunakwenda kwa upande wa matokeo. Kwa shule ya msingi Mkomba, matokeo ya mwaka 2023. Darasa la 4 waliokuwa wamesajiliwa ni wanafunzi 44, 21 wakiwa wavulana na wanafunzi 23 wakiwa wasichana. Kati ya hawa wanafunzi alifeli mwanafunzi mmoja tu ambaye ndio amerudia darasa kwa mwaka huu wa mwaka 2024,
Pigieni makofi mwalimu.
ambayo hiyo imetuletea sasa kwa jumla ya 96% ufaulu. Lakini kwa darasa la saba pia kwa matokeo ya mwaka 2023 walisajiliwa wanafunzi 71. Wanafunzi 32 ni wavulana na wanafunzi 39 ni wasichana. Waliofeli ni wanafunzi 6 ndio walipata ufaulu wa daraja B. Lakini wanafunzi 65 wamefanikiwa kwenda sekondari,
Pigieni makofi mama yangu, mpigieni makofi yani.
ambayo hiyo inaleta ufaulu wa 85%.
Shukrani sana.
Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Na wala hiyo sio 85 basi tu. Nimepiga hesabu vibaya.
Naitwa Mwalimu Joseph Gamaya Daniel, mkuu wa shule ya msingi Nyamasale. Nichukue nafasi hii kukaribisha sana Mheshimiwa Mbunge katika kata yetu. Nilihamia Nyamasale 2023 nikitokea shule ya msingi Igaragalilo iliyoko kata ya Katunguru. Shule ya Nyamasale ina jumla ya wanafunzi 813, wavulana 392 na wasichana 421. Ina walimu 8, wa kiume 7 na wa kike 1. Katika hali halisi kwa upungufu wa walimu 14.
Upungufu walimu wangapi?
Nikienda katika hali halisi sasa ya moja kwa moja ya ufaulu,
Bado. Madarasa.
madarasa na madarasa 8 na upungufu wa madarasa 14.
Haya, twende vyoo.
Vyoo nina matundu 14 na upungufu wa matundu 22.
Haya, vyoo vya staff.
Vyoo vya stafu, Mheshimiwa Mbunge, hatuna walimu pale shule ya msingi Nyamasale. Kwa walimu wakitaka
Mile Mororo. Busisi salama si salama? Mbona sauti imekuwa ndogo? Sasa sisi mahala gani ambapo tunapowaumizeni nyinyi wapiga kura? Tunawaumizaga kwenye taarifa za namna hii. Mimi ningetoka hapa nimelizika nikaenda hapo uwanjani. Nikitoka na mimi taarifa hizi na mimi ningekuwa nimelizika hivi hivi. Na hapa ninachokonoa kidogo tu. Na kama mnabishi, ninachotaka kuambieni, mkijua nyinyi, yani nyinyi wanachama huu mkutano mkuu kwamba hatuko sawa, tukitoka hapa tuendeni kwenye mkutano wa hadhara hapo nje. Alafu niwaambie nimekuja kusikiliza kero, panga foleni hapa. Ndio mtajua Busisi haiko nini. Uimara wa chama chetu ni pamoja na kusema kweli. Mwalimu anasema amehamia 2020 na ngapi? Na tatu. Mwezi gani mwalimu?
mwezi wa kwanza.
Sasa toka mwezi wa kwanza mwalimu umetoka Igaragalilo ina vyoo na kila kitu. Sasa wewe hapo umekuja shule haina choo, bado umelizika, upigi kelele. Mwalimu, pazeni sauti, mnalindaje vyoo vyenu kwa hali hii?
Sawa mheshimiwa.
Sasa unakosa choo, mbunge yupo, unatafuta hata namba ya mbunge tu unatuma message. Mimi sio kwa ajili ya raia tu hawa, pamoja na wewe.
Sina ulinipigia kura wewe.
Sawa. Ni kweli mheshimiwa.
Haya, unaogopaje sasa mbunge? Mwaka mzima shule ya Nyamasale haina vyoo. Na mimi mbunge sasa Nyamasale hapo, si wangapi mnaoniona napita Nyamasale? Si napita Nyamasale? Nakaa barabarani Nyamasale, jamani shwari. Tunakunywa na uji, tunafanyaje? Kumbe walimu hawana nini? Ukiwa mbunge wa kupita barabarani namna hiyo, nachotaka kuambia nawe muda wako unakaribia kuisha. Sasa unaona madeni nilionayo haya. Sasa ndugu yangu, mpango wa kujenga choo, mwenyekiti wa kijiji cha Nyamasale yuko wapi? Naye kalala nayo.
Sawa.
Waje?
Ndio maana nasema sisi tutaleta, lakini na wewe utusaidie.
Nachosema nisikilize, huyo Adamu, nimekwambia Adamu huyo mtendaji wako wa kata ni mjumbe wa mfuko wa jimbo na anajua kiasi cha pesa kilichopo na tulivyokitumia, lakini kwake hana choo na kakaa kimya. Mwenye kosa nani? Mimi nauliza tu, na mimi nawaambia mwenye kosa sio Adamu. Tutakuja kuwaeleza kosa, mtaliona liko wapi. Si ndio kauli yangu hiyo? Kwani tumefika mwisho? Bado hapa kilichobakia pale ni jengo,
Ndiyo mheshimiwa, tayari. Jengo, yaani kupigwa msingi na kuanza kunyanyua lile jengo, ila bampa lipo tayari,
mawe yapo,
mawe yapo kiasi.
nitawaeleza mahala pa kugonga. Sasa nisikilize vizuri.
Ndiyo mheshimiwa.
Andi yake kutoa elimu masuala yote ya dawati ya jinsia, ya kijamii, ya kila kitu, ili kuzuia uhalifu. Atatoa namba yake ya simu. Ukimpigia simu mahala ambako ya kikazi, sio simu nyingine ya aina yoyote. Ukimpigia simu umelewa, usije ukapiga simu kwa mbunge ukamwambia nyumba inawaka, wakafika pale polisi ikatia timu pale, alafu ikakuta nyumba haiwaki, ukaambia tu polisi, nilikuwa nataka nije nikuone tu, kumbe ni mzuri hivi. Utashtakiwa kwa kukosa na kutoa taarifa ya uongo. Mimi ndio nawaambieni, shauri yenu, mimi nakwambia. Kwa hiyo hawa wako hapa, watatoa namba zao za simu kwa ajili ya ulinzi shirikishi, ulinzi salama, ili Busisi iwe nini? Iwe salama. Kwa hiyo anakuja hapa, moja ya kazi zake kubwa ni pamoja na hiyo kutoa elimu. Kazi ya pili ni kuja kuandaa maandalizi ya ujenzi wa kituo cha polisi kwa kutumia jamii. Mtafute ardhi mahala pa kujenga kituo cha polisi. Anatakiwa apewe ushirikiano kwenye ofisi ya kata, awe na meza na kiti na chumba chake maalum cha kufanyia kazi. Sijui mnanielewa vizuri. Mamangu, dakika mbili mama, usalimie tu. Ufafanuzi nimeshautoa. Jitambulishe jina lako, usalimie vizuri.
Asante mheshimiwa. Kwa jina naitwa Assistant Inspector Upendo Christian Komba, ndio polisi kata wa hapa kata ya Busisi. Nimekuja toka mwaka jana mwezi wa 12. Na toka nifike hapa katani nilishafanya mikutano 26.
Mpigieni makofi huyu mama. Sisi wenye CCM hatuna mkutano hata mmoja. Ndio mjue anajua jukumu lake. Mnaona kilichomleta yeye hapa ni hicho, na mikutano alishafanya 20 na ngapi? 21. Sio mchezo. 26. Mamangu, endelea mama.
Natoka nifike hapa nashukuru nimepata ushirikiano mwingi na wenyekiti wa vijiji na vitongoji. Kwa hata wenye viti wengi wa vijiji na vitongoji hata wa chama wananifahamu.
Nakushukuru sana mama yangu. Toa namba yako ya simu mama yangu, na mimi niandike hapa.
Namba yangu ya simu ni 0713 43 24 36.
Ndio. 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 Nakushukuru sana mama yangu.
Hiyo inapatikana muda wote.
Nakushukuru jamani, nimewaambia ni simu ya nini? Ya kazi. Sasa fanyeni mchezo mje muone. Mke wa mtu huyo.
Lakini samahani mheshimiwa, umesema tutaje changamoto zetu.
Ndio.
Mimi nikiwa kama polisi kata nina changamoto ya usafiri.